Naam, asante sana mtazamaji kusalia mwaminifu katika TVmagharibi, na karibu tukaweze kuzamia kwa awamu ya pili ya taarifa hizi. Kasisi wa kanisa la Kiangilikana Dayosisi ya Eldoret Ben Birech ametoa wito kwa makanisa na yaliyo na mashamba makubwa kuanzisha miradi ya kukimu mahitaji ya kanisa badala ya kutegemea harambee. Akizungumza katika kanisa la St Andrews Tendo eneo la Kabugoi, kaunti ya Nandi, kwenye hafla ya kuadhimisha miaka 20 tangu kanisa hilo kuanzishwa maeneo hayo, Birech ameendelea kusema ya kwamba makanisa mengi yana mashamba makubwa na kuwataka kuanzisha miradi zitakazowawezesha kukimu mahitaji yao.
Miradi ya shule na kuendeleza pia sehemu ya mapato kwa kanisa. Tukijifunza maisha ya kutosheka na yale Mungu anatubariki nazo, tutaweza kujenga uchumi yetu kwa njia rahisi, na hata katika viongozi na maofisi na kila sehemu ambayo tunashikilia huduma kwa ajili ya watu wengine. Tukichunga na kutosheka na yale ambayo mishahara tunapewa, tutachunga rasilimali ya wananchi na wananchi wataweza kufaidika kikamilifu. Fikirie sana any income generating project so that it will guide us to self-sufficiency, na kanisa ikuwe na mali yake ya kuweza kujiendesha. Makanisa mengine wako na nafasi ya kutosha, wako na sehemu ya shamba ambayo wanaweza weka egeza miradi. Tunaomba ya kwamba tutumie hizo sehemu ya shamba ambayo Mungu ametubariki nazo at least kufanyia mradi fulani.
Sababu michango ya kila wakati pia tumeona ya kwamba inapunguza idadi ya Wakristo. Lakini hakuna kanisa anyway ambayo haina michango, lakini tukiwa na income generating businesses katika kuendesha kanisa itapunguza michango.
Funsi, kwa sababu tunajua wakati huu kuna changamoto kulingana na nidhamu katika ulimwengu ya kisasa, lakini tunapoleta wanafunzi pamoja kuwaongelesha, hiyo itawasaidia ili wawe wanafunzi ambao ni wa maana, vile nilisema hapo awali. Stakeholders sasa kanisa letu la ACK St Andrews kwa kutia bidii kuona ya kwamba tumepata resources ambayo tunatumia katika hii shule na pia kutupa wanafunzi na pia kuendeleza ujenzi katika shule hii. Kanisa inasaidia katika ujenzi.